Bado naendelea jamani na kipindi, nipo mtaa kwa mtaa, bado nipo kwa Msoma, naendelea na kipindi changu cha mtaa kwa mtaa. Hapa namkuta kakaangu katulia, ehe, anajadili maisha. Kaka, mambo?
Poa, mzima kabisa.
Uko poa?
Yaani nashukuru.
Sawa. Kwa majina mimi naitwa Asnati Lusinde, natokea Sheikh Katoto TV. Simu zangu naitwa nani?
Kwa jina naitwa T Young Sheva Kemobali Baba.
T.
Young Sheva.
Jamani, naitwa T Young Sheva.
Yeah.
Ehe. Hapa kuna kitu kidogo nataka tukiongelee. Kuna baadhi ya watu unakuta wanakojoa mkojo wanatia kwenye chupa. Ehe. Yani wanatupa popote, eh? Unakuta mwingine anakojoa tu hata kwenye ukuta. Yaani yeye haangalii mazingira ambayo hapa hapastahiki. Yeye popote anakojoa mkojo anatupa kwenye machupa, anafanya nini? Inakuwa si ustaarabu. Swala kama hilo unalionaje?
Hilo swali kwanza ni baya, alafu ni chafuzi kwanza mazingira, alafu pili pia lina madhara makubwa sana kwa jamii.
Kuna ulishawahi kutembea kwa kukutana na chupa ambayo iko chini na mikojo ukaishuhudia kwa macho yako, yani kwa baba uchochoroni au mazingira yoyote, kwa kukutana na hiyo chupa ina mkojo?
Ni nyingi sana, ni nyingi na nyingi sana. Muda mwingine unachukua unafungua, unamwaga, fanya mazingira mengine. Ni nyingi sana unazikuta ni mazingira ambayo sio rafiki kwa jamii.
Unajua chupa hizi kuna baadhi ya watu wamefanya kama ni ajira. Kuna watu wanaokota wanapeleka kiwandani, baada ya hapo zinaenda kusafishwa, zinawekewa tena bidhaa nyingine. Sasa unakuta watu wanavyotupa pale wanaweka zinakuwa zina mikojo, halafu pia watoto wengine unakuta anaweza akafungua pia hata akaonja, akataka kujua mle kuna nini. Kwa hiyo inakuwa tayari ni hatari kwa afya pia hata kwa watoto wetu.
Ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli. Watu wengi sasa walipatia ajira kupitia ile chupa, wewe unakunywa maji unatupa. Mwingine kama hivyo achukua anatunza enda akiwa ndani. Sasa ni vijana. Kwa vijana, ni vijana kwa vijana ndio vijana magetoni. Unakuta mtu kutoka nje ana uvivu, anaogopa. Unajua ndani na stop mfano. Fika asubuhi hata atupa nje. Sasa inakuwa sio nzuri kwa sababu sisi jamii tunakuwa na watu tofauti tofauti tofauti. Yeah.
Vijana wenzako wanakuangalia, wanakutizama, wanataka pia na wenyewe wajifunze kupitia kwako. Unawaambia nini vijana wenzako ambao wana tabia kama hizo? Kwa sababu inaonekana kabisa kwamba vijana wengi ndio wana tabia kama hizo. Ehe, unawaambia nini vijana wenzako?
Vijana zangu ninachowaambia kwamba tabia ni tuache, kwa sababu sisi ni vijana, wengine tuna watoto, tuna dogo zetu wadogo wadogo, wanacheza mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo tabia tukiacha basi mambo yatakuwa sawa. Yeah.
Sawa. Tukiachana na swala hilo, kuna swala lingine. Ngoja na lenyewe nikudokezee, kuna mada nyingine na yenyewe pia hii naona kama haipo sawa. Kuna baadhi ya watu unaweza ukamwamini akakwambia bana, mimi nataka nichukue mkopo sehemu fulani. Ehe, wewe ukasema ngoja nimdhamini. Baada ya kumdhamini ule mtu anaenda anachukua pesa, baada ya hapo anakukimbia, anakuachia wewe msala. Hivi unaona hii hilo swala na lenyewe liko sahihi?
Swala alipo sahihi kabisa kutokana mtu amwamini afu anashinda kujiaminisha. Swala ni baya. Sasa ipo sahihi kabisa. Ndio kuamini, muamini basi. Shirikianeni jambo mmeshalianzisha mlimalize. Sasa unafanya kitu ukubali, wewe unamkimbia unacheza kwa majanga. Inakuwa sio vizuri. Yeah.
Na unakuta mtu mwingine akienda kuchukua ule mkopo hakwambii labda shida yake, anaweza akakudanganya, nataka nipeleke mwanangu shule, kumbe ile hela anachukua anaenda kufanyia shughuli. Baada ya hapo sasa wakija kunani, maana mara nyingi mdhamini yule ndo analipa lile deni. Ehe, kwa sababu umekubali kumwekea mwenzako mdhamana, kwa maana wewe akiondoka wewe ndo utakao ubebe ule msalaba. Ehe, unakuta hakwambii ukweli kwamba hii hela mimi nafanyia kitu fulani. Anakwambia nataka nifanye nani, labda biashara, aenda kucheza kigodoro.
Hii mbona inatokea sana, nasikia vijana watu wengi sana wanalalamika kwa sana hilo hapo. Kweli ni kweli kabisa, unakuta mtu achukua mkopo hapana malengo maalum. Unaambiwa fanya kitu ukiwa na lengo la kitu. Kwanza andaa kwanza lengo lako kichwani, chukua pesa pia kwenye lengo.
Sana.
Unakuta mtu achukua pesa ili tu akiwa nayo ajisikie na yeye yupo kwenye maisha tu watu wenye hela.
Hiyo ni mbaya sana. Unaona? Hapo kuna wengine pia wanapenda kuhekti maisha. Ishi maisha asilia. Wewe maskini, kwa maskini wako. Ishi vile vile. Kama kwa tajiri, tafuta watu wakupe njia kivipi yani? Bwana hivi mimi nitafikiri. Nifanye nini hadi nitoboe bwana? Unaambia utaucheza watu. Sawa, uchukue mkopo. Je, umejiandaje? Swala la kwanza, umejiandaje kuchukua mkopo? Umeona? Nimejiandaa hivi na hivi na bwana, hii tofauti. Ukichukua mkopo, hakikisha kwamba labda na biashara yaani ukaiendeleze. Mwingine anachukua mkopo ajue afanye nini, hatima yake anauza kishawishi kibaya, amchukua aenda kuiharibu, afu mwisho wake ni kama iliyotokea. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba watu wachukue mikopo wachukue, lakini wawe na malengo kichwani kwamba wachukue ili ujiendeleze, utoke kwenye yale ulipo uende kwenye hatua ya pili. Hii inakuwa inapendeza.
Hapo umenipa kitu kipya tena kizuri zaidi. Kwa hiyo namaanisha hata yule ambaye anafatwa kwenda kumwekea dhamana anatakiwa amuulize yule anayeenda kumdhamini, pesa yako nataka kuichukua, unataka kuifanyia nini? Na awe na uhakika kweli anaenda kukifanyia hicho alichosema, ili mradi asimuingize kwenye shida, si ndio eh? Ehe. Kwa hiyo kiukweli kabisa inabidi ukifatwa kwamba mimi naomba unidhamini, muulize anataka kufanyia nini hiyo biashara. Ehe, sio kwamba achukue akafanyia shughuli, akanunue kabati aweke ndani. Unawapa ushauri gani watu kama hao? Kipindi cha mwisho.
Jambo la kwanza kabisa, wewe unakifuatwa bwana, dhamini kwanza mmoja aliyokufuata, hata kama kwa ndugu yako, hata kama tumbo moja, bwana uchukue kitu hiki, hata ukifanyie nini? Akiwa mwenye malengo yenye akili atakuelekeza. Akiwa mtu ambaye elewa akitambua atakasirika, baadaye mtagombana. Sasa mtu wewe usiforce mwende sawa, ikiwa hataki mwende sawa. Kivipi yani? Ushamoja vile utakuwa ujue kwamba anachukua hela sehemu fulani hili malengo yake yatimie. Sasa wewe kama wewe ambaye mtu unafuatwa ukautie mdhamini, inabidi ujue ili baadaye ujue kama mtu akishinda mnalipaje, kutokana na mtu ushamdhamini afu na mdhamini aona upo sawa, baadaye ushendo wewe mle mnakimbiana. Lakini ushajua kama mtu fulani fulani fulani, ile sehemu fulani kipeleka ile sema ile hela ile italipa, na sisi tutaweza kulipa. Kila mtu anamdhamini mtu ambaye hajui ile kufanya akakukimbia. Cha kushauri kabisa kwamba mdhamini na mdhaminiwa tuwe tufanye vitu kwa akili. Kwa tuwe na akili. Akili ni nini? Tuwe na malengo kwa. Ajue hela yako unachukua sehemu fulani unaipeleka ili uweze kurudisha. Pia inabidi uheshimu na aliyekugea kitu, kwa sababu amekugea wewe rudisha, wengine wakachukua, maisha yaendelee. Kwa sababu wewe umechukua pesa ambayo ameshatimia, urudishe la watu. Sasa wengine wataka wapi?
Maana kuna wengine wana matatizo kama yako.
Inabidi na wao wasaidie kupitia kile kile. Kwa heshimu malengo yako, heshimu na malengo ya mwenzako, heshimu na malengo aliyokupa kile kitu. Basi watakwenda sawa.
Jamani, huyo anaitwa nani anasema?
T Young Sheva Mobile Baba.
Umesikia jina hilo?
Yeah.
Haya, tunakushukuru sana jamani, tunaendelea na kipindi. Nadhani ushauri kawapeni tena wa kutosha tu, mtaufanyia kazi. Kwa hiyo tuendelee na kipindi, nipo kwa Msoma, mtaa kwa mtaa.